Karibu tulifunue Kawa Ijumaa Kuu ya leo, tukianzia huko mkoani Katavi ambapo kuna taarifa za radi kuua watu wawili na kujeruhi mmoja. Waliofikwa na kadhia hiyo ni pamoja na mwanafunzi wa shule ya msingi.
Mtoto mwenye umri wa miaka 7 anaitwa Lailat Yusufu, huyu ni mua, ni mwanafunzi wa darasa la kwanza shule ya msingi Nsemulwa. Ni mkazi wa Mnazi Mmoja. Alipigwa radi na akiwa maeneo ya nyumbani kwao, na baada ya kupigwa na radi aliweza kukimbizwa hospitali ya mkoa na kupatiwa matibabu, lakini wakati anapatiwa matibabu bahati mbaya aliweza kufariki. Mtu mwingine ni Hawa Jumanne mwenye umri wa miaka 22, huyu ni mua, ni Mkristo na ni mkazi wa Mnazi Mmoja. Yeye naye akiwa nyumbani kwake alipigwa na radi na kuungua sehemu mbalimbali za mwili wake, na hadi sasa amelazwa katika hospitali teule ya mkoa wa Katavi, anaendelea na matibabu.
Serikali imesema licha ya mipaka ya nchi kujifunga kutokana na janga la virusi vya korona, wageni wachache wanaoingia nchini wanapokelewa kwa mujibu na taratibu za kuingia nchini, huku tahadhari ikipewa kipaumbele. Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Wilbert Ibuge, ameyasema hayo alipofanya ziara katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kukagua na kujionea namna wageni kutoka mataifa mbalimbali wanavyopokelewa na hatua wanazopaswa kuzifuata kabla ya kuruhusiwa kuingia nchini.
Nimefurahi kuona namna ambavyo vyombo vyote vinavyohusika na kuwashughulikia wageni wetu maalumu na wageni maarufu na viongozi wakuu viko vinashirikiana vizuri, na bila shaka ni nia yangu kuhakikisha kwamba vinaendelea kufanya hivyo.
Balozi Ibuge amesema licha ya idadi ya wageni wanaoingia nchini kupungua, ni muhimu serikali kuhakikisha kuwa wale wanaoingia wanafuata taratibu za nchi. Tuelekee katika mji wa Wuhan katika jimbo la Hubei nchini China, ambapo mmoja kati ya Watanzania wanaosoma katika mji huo anatuarifu hali ilivyo baada ya amri ya kuzuiwa kutoka ndani kwa zaidi ya miezi 2 ilipotenguliwa na sasa maisha kuendelea kama kawaida.
Wengi walitegemea labda tarehe 8 watatoka au wataanza kufanya movement. Ni kweli movement zimeanza kufanyika, lakini kidogo sana. Ni kidogo sana. Tunaona kama treni zimeanza kufanya kazi kidogo kidogo, mabasi pia, hizi public transport zote, treni, mabasi, pia ndege pia zimeanza kufanya kazi. Kwa upande wa wanafunzi, kila chuo kina utaratibu wake.
Mkoani Mbeya, serikali imeanza kuchukua hatua za haraka kuumaliza mgogoro wa eneo lililo ndani ya taasisi ya utafiti wa kilimo TARI huko Uyole. Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga amekagua eneo hilo na kuzungumza na wananchi, ambapo amewataka kusitisha shughuli zote za kilimo ili kusubiri maamuzi ya mahakama. Tulikunje jamvi letu la Kawa Ijumaa Kuu ya leo kwa kuelekea mkoani Iringa. Halmashauri ya wilaya ya Mufindi mkoani humo imepiga marufuku usafirishaji wa mifugo aina ya nguruwe baada ya kuzuka kwa ugonjwa wa homa ya nguruwe. Daktari wa mifugo wa halmashauri ya wilaya ya Mufindi, Dr. Innocent Ngoma, amesema marufuku hiyo inahusisha kuingia na kutoka kwa nguruwe ili kudhibiti kuenea kwa maambukizi ya homa hiyo ambayo imeshaua nguruwe 207. Kwa mara ya kwanza mlipuko wa ugonjwa wa homa ya nguruwe uliripotiwa mwezi Machi mwaka huu ukitokea mji mdogo wa Makambako mkoani Njombe na kusambaa kupitia vijiji vya Mufindi vinavyopakana na wilaya ya Njombe. Hayo ndio tuliojaliwa katika Kawa letu usiku wa leo. Naitwa Grace Kingalame, asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.